Kutana na mamilioni ya Watanzania. Niendelee kusisitiza, ukiacha viongozi hawa ambao wako katika utumishi ndani ya chama, lakini pia tunao viongozi wengine ambao pia wanaendelea kuuwasha moto mwema wa Chama cha Mapinduzi katika kampeni hii, kuwafikia Watanzania wengi zaidi, kuendelea kueleza mambo makubwa na mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya katika miaka hii mitano. Kimsingi katika kampeni hii kwetu sisi ni rahisi mno. Ni rahisi mno kwa sababu tuna utajiri wa kazi nzuri ambayo tumeifanya, ambayo tunaueleza kwa umma wa Tanzania. Umma unaifahamu kazi hiyo nzuri, Watanzania wanaielewa kazi hiyo nzuri. Kwa pia tunao viongozi wengine ambao wameambatana na misafara hii mitatu mikuu. Tunaye mwenyekiti mstaafu na rais mstaafu katika nchi yetu na chama chetu cha Mapinduzi, ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete. Yeye yuko na ukanda wa kusini kule nako anashambulia kwa hali ya juu kabisa. Unajua pia kampeni ni sayansi, kampeni ni mikakati, mikakatini. Pahala ambapo unaona kuna watu wavurugaji, basi unatafuta watu ambao wanawafahamu vizuri watu hao. Kwa unafahamu mzee Kikwete tumemweka pale Lindi. Kama kuna watu wanavuruga Lindi, basi yeye anawafahamu vizuri zaidi. Chenga chenga zao, longo longo, janja janja, ukiletewa mjanja wako ndio kama mambo ambayo yameendelea leo hii. Umegundua ya kwamba mgombea mmoja ameshaondoka nje ya nchi kwa sababu mambo yameshafika shingoni. Tunapozungumza hapa, mgombea mmoja hayuko hapa Tanzania, na kwa taarifa ambazo tunazifuatilia katika kitengo chetu cha utafiti kinachofanya kazi masaa 24, amefanikiwa kufanya mikutano ya kata. Unajua kata kata pale Lindi, na aliposikia tumeshusha silaha kubwa kabisa za kisiasa akabwaga manyanga, na tunavyozungumza yuko mbali sana. Tulitegemea kipindi hiki cha kampeni hakuna mtu anaondoka, lakini unaweza kugundua kabisa mambo yakishakuzidi ni vizuri ukakubali kwamba hii ngoma nzito, niliingia kwa bahati mbaya, hii sio ngoma ya watoto na ni ngoma ya watu wazima, inakesha, haina kutaka kuomba po. Kwa hiyo tumeweka huko mzee yule anaendelea kufanya kazi nzuri sana, lakini pia tunao wakongwe wengine ndani ya chama, wajumbe, naye mjumbe wa kamati kuu mzee wetu Pinda. Sasa huyu anakuwa anafanya, unajua baada ya kuwa miamba imepita, unahitaji mtu mwingine kuja kuweka hali sawa sawa. Anafanya ranking kanda ya kati hapa akisaidiana na mjumbe mwingine wa kamati kuu ndugu yetu Job Yustino Ndugai ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea huyu bunge, lakini kwa nafasi yao katika chama kama wajumbe wa kamati kuu wako katika maeneo hayo yote. Ratiba kama ambavyo tumeipanga kwenye Chama cha Mapinduzi ni kwamba tutaimaliza nchi hii awamu hii yote, alafu tutapiga raundi nyingine, alafu tutapiga raundi nyingine. Kipindi hicho nadhani pumzi ya wenzetu itakuwa imekata. Na kwa nini tunaweza kufanya kazi nzuri? Kwa sababu kwa miaka hii mitano tumejenga taasisi imara sana ya Chama cha Mapinduzi yenye uwezo kwa maana ya makada madhubuti, wanachama wameimarika, idadi ya wanachama imeongezeka maradufu. Saizi tunaitafuta milioni 17 ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa unagundua kabisa wana CCM peke yao tu wakiingia kwenda kupiga kura, na kama unavyofahamu kipindi hiki tumekuwa na umoja imara zaidi huenda kuliko wakati mwingine wowote ule. Sisi tayari kabla ya kupiga kampeni tunaitafuta zaidi ya asilimia 60 hivi ya kura. Yaani kabla hatujapiga kampeni, kwa maana idadi ya wanachama tayari tunaitafuta asilimia 60 hivi ya kura. Na kwa namna ambavyo tumeshapiga kampeni katika raundi hii ya kwanza, ninyi wanahabari ni mashuhuda, na tumekuwa tukiendelea kufanya tafiti za kisayansi kujiridhisha namna ambavyo mapokeo ya umma yamekuwa mpaka sasa hivi. Kama kura ingepigwa siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2020, basi ndugu John Pombe Joseph Magufuli mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, angekuwa anashinda kwa asilimia zaidi ya 85. Yaani hii ni leo Ni tarehe 11 na unakumbuka tulianza tarehe 26, lakini tulianza rasmi kwenye tarehe 28, 29 hivi. Kwa katika hizi siku kama 10, 11, 12, kwa kazi nzuri ambayo imeshafanyika yenye weledi na ya kisayansi kabisa, umma umetuelewa na tumekuwa na mahusiano mazuri mno na waandishi wa habari. Kimsingi nchi tumeishika na kila tunapofika inasimama. Inasimama kwa sababu Watanzania wamekubali kazi nzuri sana ambayo imefanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Kule Zanzibar tunakwenda vizuri mno, tunakwenda vizuri mno. Tuna jambo letu siku moja hivi inayokuja na tutawajulisha. Kule kazi kimsingi imeshakuisha na ndio maana tu saizi ni mpango wa kujazia tu kura, kazi imeshakwisha. Wazanzibari wametuelewa sana. Unajua wanapenda kuona damu changa, wanapenda kuona nguvu mpya, wanapenda kuona mtu ambaye amedumu katika dhamana ya uongozi kama kiongozi mwandamizi kwenye serikali, na ambaye hakuwa sehemu ya Kiingereza unajua inaitwa inner circle. Na kwa bahati mbaya unajua wagombea wa vyama vingine wamedai hatujui Kiingereza, kwa nasema hii kuweka tu msisitizo, hakuwa sehemu ya inner circle. Kwa hiyo inampatia fursa kubwa zaidi ya kufanya mageuzi makubwa kama ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli anayafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa nilipenda kuwaambieni kampeni kwa ujumla inakwenda vizuri sana, na kama kura inapigwa leo, ndugu Magufuli anaibuka kidedea mshindi kwa nafasi ya urais kwa zaidi ya asilimia 85. Ni bahati mbaya sana pia napenda kusema kwamba wenzetu vyama hivi vingine viko watu wanagombea watu kama kadhaa hivi, nadhani ustahimilivu wa kukubali uhalisia na matokeo ya kwamba hii ngoma haisomeki vizuri kwao imekuwa ngumu sana. Ndio maana mmeshuhudia wengi ya viongozi hawa wa upinzani, si vibaya nikasema baadhi yao, unajua ambao unapoanza kupoteza pumzi, mtu mwingine anaanza kutapatapa, kutoa kauli ambazo hazijengi umoja wa nchi yetu, zinavunja sheria wakati mwingine, na wakati mwingine wanatafuta huruma, kwa sababu kivunja sheria akikamatwa hivi, basi ndio kwa mtindo huo wanakuwa wanatafuta huruma. Yuko mmoja chama cha Bwana Mbowe, unajua na nyinyi wanahabari ni mashuhuda katika watu wamekosewa heshima, utu wenu umetwezwa, ni wanahabari. Na chama cha Bwana Mbowe, na mfano mzuri ilikuwa pale Dar es Salaam wakati shirika la utangazaji la taifa TBC likiwa linaonyesha mkutano live kabisa, halafu kiongozi pale anasema TBC hawarushi matangazo. Sisi wananchi tunafuatilia kwa TBC ilikuwa live, halafu wanawafukuza katika namna ambayo inakosa kila namna ya utu wa binadamu. Tokeni hapa dakika 15 hazizidi. Kauli ile TBC wameweka mitambo yao yote pale, wana magari pale, wametandaza mawaya uwanja mzima, makamera kila pahala, wanahabari wako pale, unawaambia ndani ya dakika 15 waondoke, wakati wamefunga vyombo vile kwa masaa kadhaa tangu mapema sana alfajiri. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi, na kwa mara ya kwanza hii tunasema tunalaani kwa kweli vitendo kama hivi vinavyokosa utu, vinavyokosa ustahimilivu wa kisiasa, lakini kubwa kuliko vinavyovunja sheria, kanuni, lakini pia uhuru wa habari, uhuru wa habari. Na mara kadhaa wamesema hawa wote hawa ni kama wamenunuliwa hivi, kitu ambacho si kweli na ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo wanahabari wale wa TBC wangeweza wakapigwa pale siku ile, wangeumizwa, huenda wangeuawa, lakini unaweza kuelewa hii ndio aina ya vyama tulivyo navyo vinavyotafuta dhamana ya uongozi. Kama kabla hamjapata dhamana ya uongozi mnakuwa mna kauli zinazoweza kuathiri uhuru na maisha ya watu wenu, then hili ni tatizo kubwa kubwa sana. Kama nilivyosema, mwingine ameshachomoka, amechomoka nafikiri mapema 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 leo, mapema sana jana kuja leo 10, 11, hayupo nchini hapa. Lakini kwa zile duru, unajua kwenye chama chetu pia tuna kitengo chetu cha taarifa Kule mambo yameshakuwa mtihani, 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 mtihani mkubwa. Kwa nafikiri mjomba tena kaondoka mwenyewe, na pahala fulani tunamwona kama vile anasindikizwa na kama kuna hali fulani ya ubeberu ubeberu hivi, lakini hilo tunawaachia wao. Lakini kibaya kingine, ukiacha kauli hizi ambazo zinaondoa umoja wa kitaifa, kumekuwa na upotoshaji wa wazi kabisa, upotoshaji wa wazi kabisa wenye lengo la hila, kupotosha umma, kuweka uongo, kitu ambacho si desturi kwenye nchi yetu, si desturi kwenye umma wa Watanzania, si desturi ya waraka wetu wa maadili ya vyama vya siasa katika uchaguzi huu. Na nitasema mambo machache tu kwa kweli, na nijikite katika yale ambayo sisi tunapenda umma ufahamu. Hivi karibuni umesikia kwamba sasa tuhuma zinapelekwa kwenye serikali ya CCM, tumezuiwa kutumia helikopta. Hata mimi ilinishtua mwanzoni, unazuiaje watu kutumia helikopta? Kwanza mimi ningetamani watumie helikopta kwa sababu sisi tuchanje mbuga, wenzetu wachanje anga, na unajua ukichanja anga huwezi kupita kijiji kwa kijiji, kitu ambacho ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, makada wetu waandamizi, wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine wote wanatumia usafiri wa barabara. Na nadhani tulivyofuatilia tumejiridhisha ni uongo mtupu, uongo mtupu. Na ninafurahi kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imeshatoa ufafanuzi kuhusu nini kilitokea. Lakini wajiuliza nini dhamira ya kusema uongo kwamba mmezuiliwa kwenda kufanya kampeni, kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imewazuieni? Maana unataka kutengeneza, kupandikiza chuki kati ya mamlaka ya nchi inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi ambayo imetoa wigo sawa kwa kila mtu kufanya siasa kipindi hiki cha uchaguzi huu. Maana yake una hila ndani yako. Tumejiridhisha ya kwamba kwanza hakukuwa hata na mpango wa safari siku ile wanasema wamezuiliwa. Pili, usafiri wa anga unaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu na vigezo vya kiwango cha kimataifa chini ya shirika lile linaitwa International Civil Aviation Organization ICAO, pamoja na viwango vya Tanzania Civil Aviation Authority, kwamba anayeendesha ndege lazima awe amekidhi vigezo vya kisheria na kikanuni. Siku ile ratiba haipo, mamlaka haijui, halafu unakuja kukurupua, unaleta pale utaratibu wenu, unagundua ya kwamba anayetakiwa kurusha ndege umri wake uko nje ya umri wa marubani wanaoruhusiwa kurusha ndege hapa Tanzania. Halafu mnaelezwa kistaarabu vizuri kabisa, lakini mnatoka nje na kusema uongo. Mimi nitoe rai kwa Watanzania wawatizame kwa kina wagombea hawa wa vyama vingine kwa kweli, kwa matendo yao, kwa sababu unagundua kabisa kuna kila namna ya hila inajaribu kupandikizwa hapa ili jambo fulani litokee. Sisi tumeigundua hiyo, tumependa kuujulisha umma ya kwamba siasa za ujanja ujanja na visingizio visivyokuwa na kichwa wala miguu hazina mashiko kwa Watanzania. Watanzania wanataka kusikiliza sera. Watanzania wanataka kusikiliza mambo ambayo yanahusu maisha yao. Na sisi kama ambavyo mmefahamu katika kampeni zetu za mgombea urais, kampeni zetu za mgombea mwenza, tumejikita katika kufafanua tulikotoka, tulipo na tunakotaka kwenda. Nataka Watanzania wafahamu, na uzuri wa Tanzania wameshiriki na sisi kuyafikia mema makubwa kabisa katika kipindi kifupi kabisa cha miaka 5, mambo makubwa ambayo hayajapatikana wakati mwingine kwenye historia ya nchi yetu. Kwa hiyo tumesema watu hawa wapimwe. Sisi tumeamua kujikita kwenye facts and figures, yani tunaeleza suala limetoka wapi, liko wapi, na mpango wetu, maono ya mgombea na chama chetu kwa mujibu wa ilani hii ambayo ni kubwa mara tatu kuliko ilani ya mwaka 2015 2016. Kwa nilipenda niliweke hili vizuri vizuri sana. Lakini kumekuwa na upotoshaji pia mahala pengine, upotoshaji usiokuwa na kichwa wala miguu. Mmesikia habari ya watumishi wa umma. Watumishi katika watu ambao wanajitambua vizuri zaidi ni watumishi wa umma. Na unapozungumzia jambo la watumishi wa umma ni vizuri ukajipanga vizuri ukaelewa kuna vigezo kadhaa vinavyoweza kukueleza tumepiga hatua au hatujapiga hatua. Na ili useme tumepiga hatua au hatujapiga hatua, ni lazima ukavifafanua vyote vizuri zaidi. Ni jambo la kiuchumi, ni jambo la kisheria, ni jambo la kiutumishi ambalo watumishi wenyewe wanalifahamu. Leo mimi sitalifafanua kwa urefu, lakini nataka niwaambie tu ya kwamba tangu ndugu John Pombe Joseph Magufuli ameingia madarakani, hakujaongezeka mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ndio huo unafanya mshahara wako usionekane una maana, kwa sababu unaweza kuwa na mshahara mzuri, lakini kama kuna mfumuko wa bei, maana yake bei zitaendelea kuongezeka. Kwa hata kama una mshahara fulani, bei zikiendelea kuongezeka, mshahara wako utakwisha mapema, tofauti na ambavyo ungetarajia. Lakini kazi nzuri sana ya kudhibiti mfumuko wa uchumi. Kwenye digit moja tunacheza hapo tatu tatu, hapo ndio tunapocheza hapo tatu hapo. Maana yake na kwa muda wa miaka 5 tume maintain hiyo, tumefanya kazi nzuri mno. Maana yake aliyekuwa na mshahara wake bidhaa haiongezeki. Lakini napenda mfahamu ya kwamba Rais Magufuli amefanya uamuzi wa kufutia kodi wale watu wenye mshahara wa 300,000 huko mpaka chini. Hakuna kodi pale. Mwanzoni ilikuwepo kodi. Lakini nataka mfahamu Rais Magufuli pia amefanya jitihada ya dhati kutoka mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 hii kumekuwa kuna ongezeko lisilotozwa kodi kwa watumishi wote wa umma na wa sekta binafsi. Sasa unajua mshahara wakati mwingine ni jambo binafsi, ingekuwa inawezekana hata mimi binafsi siwezi kutaja hapa mshahara wangu, lakini tumeamua tulazimike tufafanue jambo hili ili kuhakikisha ya kwamba wapotoshaji tuwang'amue na kwamba wana dhamira njema ya kupanda uongo, uzandiki na unafiki uliopitiliza, kitu ambacho sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini sio utamaduni mzuri wala desturi ya kufanya siasa safi, na hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini nyinyi mnafahamu kodi kwa watumishi wa umma wanalipa mshahara wale, katika mshahara ilikuwa digit mbili, tunasema ilikuwa tarakimu mbili, imeteremka ile mpaka digit moja. Sasa tuko 9% hivi. Ukipunguziwa kodi, maana yake mshahara wako umepunguzwa? Hapana, mshahara wako unaongezeka, kile kilichokuwa kinakwenda kwenye kodi unabaki nacho mwenyewe. Lakini kubwa kuliko ambacho sisi wote ni mashuhuda, tumefanya kazi katika awamu iliyopita, wengine wamefanya kazi katika awamu zilizopita. Nidhamu katika matumizi ya serikali iko juu mno. Nidhamu katika makusanyo, nidhamu katika matumizi. Watumishi wa umma ni mashuhuda. Kuanza tarehe 20 pale lazima ka message ka benki kaingie kwamba hiyo serikali ya CCM ishasababisha jambo kwenye akaunti yako. Ni vile tu hatutamki mambo haya kwa sababu tunaweza tukaanza kufuatana watu wenye madeni na vitu kama hivyo, lakini waambie ukweli, watumishi wote wa umma wote kabisa, tarehe 20 ka message lazima kaingie kwamba maelekezo ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, stahili ya mtu aipate kwa wakati, aipangie matumizi kwa wakati. Hilo jambo halijafanyika muda mrefu sana. Mnyonge muoneeni, haki yake lazima tuiseme wakati wote. Lakini unajua kumekuwa kuna maneno mengi hapa, nitasema mwishoni yale makubwa tumeyafanya. Nitumie muda huu kueleza tu kwa sehemu na kwa ufupi kwa kweli. Unajua hawa wazee wapotoshaji wale wazee wa kuungaunga na siasa za ujanja janja, unajua siasa, diplomasia ya kimataifa haijakaa sawa. Unajua unapokuwa narcissist, na nachomekea maneno ya Kiingereza leo kwa sababu ya wale wote ambao tumetamkwa hatujui Kiingereza. Narcissist ni kiongozi ambaye ni mbinafsi, anajiona yeye ndiyo yeye na wengine huenda mafisi. Yaani yeye ndiye anajua kuliko wengine wote.
Yaani kama aliwahi kuishi kwenye diplomasia huku, basi anaona kila mtu si kitu isipokuwa yeye. Hivi Watanzania si ni mashuhuda? Ni wakati gani katika bara la Afrika tumefanya uamuzi mkubwa wa kuingiza Kiswahili kuwa sehemu ya lugha rasmi zinazotumika katika kanda za Afrika? Ni kipindi hiki cha ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Leo hii katika awamu hii nafasi za walimu zimetangazwa Afrika Kusini, Namibia, kote huku African Union. Lakini wanaozungumza Kiswahili ni wakina nani? Kwa umahiri mkubwa ni sisi wa Tanzania. Lakini katika kipindi hiki nikizungumzia diplomasia ya kisiasa, Rais Magufuli ameingia tu pap mwenyekiti Afrika Mashariki. Na nyinyi mashuhuda, alipoingia aliendeleza mwendo ule ule wa kubana matumizi na kuongeza tija kwenye matumizi ya fedha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miradi mikubwa imeendelea kufanyika huko, yeye akiwa mwenyekiti, na ameacha alama kama mtu ambaye alisimamia nidhamu ya mapato na matumizi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini tena pap, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Ninyi wote ni mashuhuda, katika mwaka wake mmoja wa uwenyekiti wa SADC mambo makubwa kabisa yamefanyika, Kiswahili kikiwemo. Lakini mbili, Tanzania kupewa hadhi ya kimataifa, kwa sababu linapokuwa taifa zaidi ya moja ni hadhi ya kimataifa. Unafahamu kazi nzuri ambayo ameifanya kwenye afya. Ndani ya miaka mitatu minne ya uongozi wake ameimarisha taasisi na mifumo ya kiserikali zikiwemo taasisi za umma, na hapa naitolea mfano Medical Stores Department MSD. Akanunua magari, akaishona MSD. MSD ndio taasisi ambayo ina jukumu la kununua dawa na kuzisambaza Tanzania. Chini ya uongozi wake huu wa awamu ya tano, MSD imeibuka kinara na kidedea. Tunavyozungumza, nchi zote za kusini mwa Afrika dawa anapeleka MSD. Nani aliwahi kufahamu hicho kitu? Hasa anaibuka jamaa mmoja hivi janja janja, hamna kitu, umenielewa, mwingine hakuwepo hapa long time, anataka kubeza kazi hizi ambazo Watanzania sisi tunazifahamu. MSD leo heshima yake kusini mwa Afrika hapo kote dawa anapeleka MSD, lakini isingaliwezekana kama taasisi ile isingekuwa imeshonwa, imeimarishwa, imewezeshwa, imewekewa nidhamu ya hali ya juu. Na ndugu yangu asikwambie mtu, sisi tumefanya kazi kwenye serikali, tunafanya kazi kwenye chama, nidhamu huwa tunatizama juu. Unanielewa? Tunatizama juu. Iko nidhamu juu, inashuka kwenye sheria, tunasemaga mutatis mutandis, kama ilivyo juu ndivyo inavyoteremka mpaka hapa chini. Na hiyo ndio imefanya tumeendelea kuwa kinara katika ukanda huu wa nchi za kusini mwa Afrika, nchi za maziwa makuu na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Oh, diplomasia, diplomasia, diplomasia. Hivi ni nani rais gani ndani ya miaka 5 anafungua balozi 8 kwa mpigo? Balozi 8 kwa maana ya kuimarisha mahusiano ya kimataifa. Tunataka bidhaa za Tanzania ziende nje ili hapa watu watengeneze pesa. Sasa ili kule tukalinde maslahi ya Watanzania, tunaweka watu wetu kule. Huyu jamaa yangu ameondoka juzi kwenda Dubai, alipata kuhudumu hapa huko kwenye mambo ya nje. Ndio kipindi kile watu walikuwa wanakutana angani huko. Atatueleza lipi jipya kipindi hiki? Kipindi hiki Rais Magufuli kasema tunaye balozi pale, tuna maafisa ubalozi pale, ndio kazi yao kufanya diplomacy pale. Halafu wanaleta makao makuu, tunaweka maelekezo. Ndio maana unaona biashara yetu na Uchina imeongezeka, na sasa tunaongeza balozi iko Qatar. Kule Uarabuni tunapeleka mbuzi, umenielewa, kutoka ndege inabeba mbuzi kutoka Mwanza, Dar es Salaam hapa na maeneo mengine, tunapeleka huko kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa nini? Kuna kazi kubwa kule ya diplomasia inafanyika. Sudani tuna mahusiano makubwa na mazuri sana kule, na vijana wetu wengine wanasoma huko. Cuba tuna mahusiano makubwa kabisa na ya kidugu, Lakini tumeweka ubalozi kule rasmi kabisa sasa hivi. Tuna mahusiano makubwa katika maeneo ya afya na maeneo mengine ya kiitikadi. Israel tumeweka pale balozi sasa hivi, Jerusalem kule. Uturuki, biashara kubwa, na ndio maana hata reli yetu ya standard gauge hapa tunafanya kazi na Waturuki. Kwa nini? Kwa sababu diplomasia ya kiuchumi. Kwenye diplomasia katika maeneo mengi, siasa, uchumi, ndio kuna ujenzi huko, miundombinu, mambo kama hayo. Namibia kule ni mbali kweli, kusini kule, kusini magharibi mwa bara la Afrika, wanaitambua kazi yetu sisi kule, licha ya kwamba tuliwasaidia zamani, lakini ndani ya uongozi wa awamu ya tano wameomba, jamani, chonde chonde, tunaomba hapa tuwe tuna mwakilishi rasmi, balozi wa Tanzania. Anaibuka mtu maskini, sijui katoka wapi maskini, unanielewa, unazungumza oh, diplomasia diplomasia na vitu kama hivyo. Lakini Korea, Algeria, niseme tu kwa uchache kwa maana hiyo. Haya, anakuja mwingine, yule ameshafilisika, huyu ameshafilisika. Huyu kwa kweli sisi kwa kweli tunaenda naye tu kwa sababu ni katiba na sheria, tumalize naye tu uchaguzi, lakini kimsingi yule Biti na Rufiji ni jambo linaacha kovu kwenye maisha yetu. Tabora inashuka Bombardier, lami wanateleza kwa maana hiyo. Kigoma, Shinyanga unaweka utaratibu pale. Bukoba imemalizika na jengo lile limekamilika. Sasa unataka nini? Mikoa hii tunaiwekea utaratibu wa viwanja vya ndege mikoa, na kila mkoa tunakwenda kwa awamu tunaweka uwanja wa ndege. Lakini watu wenye nongwa, nongwa mbaya kabisa, na ni kama nongwa ya nywele, unakata zinaota tena. Hawa watu wana hila na hawana dhamira njema na nchi yetu. Haya, tumeweka uwanja mrefu mzuri, ndege zinatua Kigoma, tumeweka Tabora. Juzi tupo kwenye campaign pale Singida, mgombea urais kwa tiketi ya CCM anaweka uwanja wa ndege Singida. Kwa hiyo tukiweka uwanja wa ndege Singida vipi? Tunamwekea mgombea wa chama cha Mbowe, si ndio? Kwa maana hiyo uwanja wa Kilimanjaro uko wapi? Kwenye wilaya gani? Ya Hai. Tunamwekea Mbowe. Kilimanjaro International Airport iko Hai. Nongwa iko wapi? Si ndivyo? Lakini si tu sasa, Mwalimu Nyerere alikuwa ameweka uwanja kwa sababu ya kimkoa, Musoma Airport, ambao Rais Magufuli anakwenda kuuboresha uwanja ule. Mzee Mkapa, Mungu amlaze mahali pema. Nachingwea kuna base yetu kubwa kabisa pale na airport kubwa akitumia pale. Kwa vipi ile naye inakuwa vipi? Ni viwanja vya kimkoa. Geita mkoa mpya hauna airport, imewekwa airport. Alafu hiyo airport wala haiko hapa zaidi ya kilomita 20 huko. Maneno maneno maneno. Kwa hiyo hawa walitakiwa wawekewe kitu gani? Lakini kubwa kuliko, nataka tu niseme kwa uchache tu, tumenunua ndege nyingi ziwahudumie Watanzania wa mikoa yote. Ndege hizi zinatakiwa ziende kila pahala, zifanye kazi ya kuwachukua Watanzania, wafanyabiashara, wajasiriamali, watumishi wa umma, watumishi wa Mungu, na watu wote katika afya, zitoe huduma ya usafiri wa anga kote. Na tumesema tutatandaza viwanja vya ndege mpaka kitakapoeleweka, na Geita ni mojawapo. Lakini hapa Geita kitu kimoja niseme kwa ziada kama elimu, kwa sababu na huo tumefunga mjadala huu kwa kweli. Mnafahamu Rais Magufuli ameifungua Mwanza kwa dunia. Ameifungua Mwanza kwa dunia. Uwanja wa ndege wa Mwanza ndio uwanja wa ndege mrefu kuliko uwanja wa ndege mwingine wowote katika eneo hili la maziwa makuu. Kwa maana ya kutizama kwa kufananisha kutoka usawa wa bahari na urefu wa uwanja huo unakaribia kilomita 4, 3 na kitu kilomita 4. Ndege za kimataifa zinatua Mwanza. Kwa Mwanza tunapozungumza, Rais Magufuli ameipatia hadhi ya uwanja wa ndege wa kimataifa, Mwanza International Airport. Ni vigezo vya kidunia. Unapokuwa na international airport pahala, Lazima uwe na, Kiingereza wanasema a strategic aerodrome, yaani uwanja mwingine wa kimkakati si mbali kutoka hapo. Ikatokea ndege imepata hitilafu pale katika runway, katika uwanja, na ndege nyingine inatua, wameishiwa mafuta, wasilazimike kwenda Dar es Salaam, ni mbali, wasilazimike kwenda Entebbe, ni mbali, wasilazimike kwenda Rwanda, Burundi, ni mbali, wasilazimike kwenda Kilimanjaro, ni mbali. Kwa eneo ambalo strategically kimkakati limekaa na kijiografia ni hapa Geita. Kwa sisi tumefanya mambo mawili Geita. Tumepata a strategic aerodrome, lakini mbili, Geita kama mkoa imepata uwanja wa ndege. Na hivi viwanja ndugu zanguni viko kila pahala. Napomsikia kiongozi ambaye amekwenda shule hivi hapa hapa, hata kama amesema walimu na majaji hawajui Kiingereza, lakini bado naye yuko hapa hapa na sijui alijulia wapi Kiingereza wakati yeye wale walomfundisha hawajui. Ndio unagundua unapokuwa na kiongozi ambaye ni narcissist, anajiona yeye ni bora na nyinyi wengine si kitu. Ni jukumu letu wa Tanzania kutusaidia ili kuhakikisha watu wa namna hiyo hawapati nafasi kabisa katika nchi yetu. Ninyi mnafahamu ya kwamba katika uongozi wa awamu ya tano Rais Magufuli amefanikiwa kuongeza tija katika yaliyokuwa mapori. Unajua kuna mapori yana wanyama. Sasa mahali pengine yanakuwa tu vificho vya majangili na vitu kama hivyo. Hivyo tuna transform, tunageuza mapori na kuyafanya mbuga. Ukanda huu ni Ziwa Victoria, eneo lote ni eneo la utalii. Kanda ya ziwa hii tena inakwenda mpaka Gombe kwenye ziwa Tanganyika. Ukanda huu pia ukiacha wakina Saa Nane, lakini hapa kuna Burigi Chato, unanielewa, kuna Rubondo, kuna Rumanyika huko Geita, huko Kagera. Zote hizo ni mbuga za wanyama. Mnafahamu utalii unatuingizia mapato sisi. Pori haliingizi mapato ya utalii. Pori kwa mfano tuna msitu wa akiba hapo Kahama. Sasa hapo hatuingizi pesa, lakini tunapofanya hilo inakuwa mbuga ya wanyama, maanake watalii wanaweza kuja watoe hizo dola, tuchukue huo mpunga tupeleke kwenye barabara, tupeleke kwenye shule, ndio miundombinu. Wote mmetembea katika eneo hili, madaraja makubwa ya kihistoria yanajengwa kama daraja la Kigongo Busisi, ambapo mpaka mwisho wa mwezi wa 10 hivi tutakuwa tumebadilisha daraja la wajenzi kuvuka eneo lote la ziwa litakuwa limekamilika. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba watu kama hawa wapuuzwe, wapuuzwe. Watanzania wanaojua ukweli wa kazi ambayo imekwisha kufanyika. Halafu wanasahau tunajenga uwanja hata maeneo mengine wametoka wao, lakini wanaendelea kusema ni Nongwa. Kwa mimi niendelee kusisitiza tena na tena, kama tungepiga kura leo, ndugu Magufuli asilimia zaidi ya 85 kwa kampeni ya kistaarabu ambayo tumeifanya mpaka sasa hivi. Kwa nitoe rai kubwa kabisa kwa Watanzania. Tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020, wewe unapenda maendeleo ya Tanzania, wewe umeshiriki kuona Tanzania ikitoka pahala fulani iko pahala fulani, na ukisikia maelezo si tu ya Chama cha Mapinduzi na kiongozi wetu mshika maono ndugu John Pombe Joseph Magufuli, unaona tunakwenda pahala fulani. Wewe unagundua maeneo ni mengi, siwezi kutoa mifano yote. Yako mambo hayakuwepo kabisa katika nchi hii. Ziwa Nyasa halikuwahi kuwa na meli hata moja. Leo ziko meli tatu kubwa zinabeba zaidi ya tani 1000. Zinafanya biashara katika eneo lote la maziwa makuu kwa maana ya Malawi, Msumbiji pamoja na wakina Zambia, unanielewa, kote huko. Tanganyika huko tunakamilisha utaratibu, inakarabatiwa Liemba, inawekwa nyingine. Victoria ndio tumefunga kazi kwa vivuko, lakini pia kwa ujenzi wa meli. Tumeikarabati MV Victoria, sasa ni new MV Victoria, ni mpya kabisa, kutoka Mwanza mpaka Bukoba ni masaa 5. Akikanyaga kibati. Sasa kwenye gari tunasema kukanyaga kibati, lakini akiweka nguvu yote ya meli ile ni masaa 5. Akienda kwa mwendo mzuri tu hivi ni masaa 6. Haya, kuna kina MV Musoma, wakina Clarius wanafanyia marekebisho, ile inabeba mabehewa inafanyia marekebisho. Yote haya yakupata kuwepo. Anatokea mtu mmoja hivi, oh, unajua kwenye madini kazi kubwa kabisa imefanyika.
Kama unataka kuona kazi hii inaendelea leo hii, hakuwahi mtu kutegemea atakuja kuwa Mmasai bilionea. Yuko yule bwana yule nani anaitwa Laizer, bilionea Laizer yuko anapata kila siku mawe makubwa. Kwa nini? Rais Magufuli alifanya uamuzi akasema piga ukuta umgodi. Watu wa upinzani ndio walikuwa wanatubeza sisi, mgodi gani mawe kupigwa ukuta? Haya, ukitoka hapo tizama, amekuja akaanzisha masoko ya dhahabu. Masoko ya dhahabu. Na hizi nazisema ni sehemu tu ya dondoo mambo ambayo tumekuwa yakijitokeza katika mikutano ya kampeni. Zamani wachimbaji wadogo walikuwa wanapata kwa mwaka kilo 300 tu za dhahabu kwa mwaka, kilo 300 za dhahabu kwa mwaka. Leo hii wachimbaji wadogo wanapata zaidi ya kilogramu 6,000 za dhahabu. Sijui unanielewa? Sasa hii kazi, yule ambaye anapenda kazi hii iendelee. Watoto wanakwenda shule bila malipo, unajua. Halafu wanatuambia sisi, oh, unafanya maendeleo ya vitu, sio maendeleo ya watu. Sawa. Sikiliza nikwambie. Katika ilani yetu hapa ukurasa wa 136. Maana ni baadhi ya mambo ambayo ni vizuri tukiyaweka vizuri. Unanielewa? 83 anasema kuimarisha mfumo wa bima ya afya nchini ikiwemo mifuko ya bima ya afya NHIF na CHF ili kufikia lengo la serikali kuwa na bima ya afya kwa wananchi wote. Mimi nataka niweke swali kwa Tanzania. Unaweza kutoa bima ya afya zahanati hakuna? Unaweza kutoa bima ya afya hospitali za wilaya hakuna? Au lugha ya rahisi zaidi, unaweza kuanza kupanda mbegu katika shamba ambalo hujaliandaa? Haiwezekani. Kwa sababu ambacho tumekifanya katika awamu ya kwanza, moja ni kuongeza fedha ya vifaa tiba na madawa kutoka bilioni 30 2013 2014 14 15 mpaka zaidi ya bilioni 270. Dawa, vifaa tiba, si vitendanishi humo ndani. Halafu tukaja kuweka miundombinu, zahanati zaidi ya 1000 nchi nzima, vituo vya afya vinakaribia 500, hospitali za wilaya 99 alizojenga John Pombe Joseph Magufuli, tulizozikuta 77. Haya, za mikoa zaidi ya 10, kanda zaidi ya 3. Kisha juzi ametangaza ajira madaktari zaidi ya 1000. Sasa tumeshapeleka vifaa tiba, madawa, miundombinu ya hospitali ipo. Kwa mfano, wakati tunapita juzi Geita, hospitali ya mkoa kwa mara ya kwanza imekamilika vizuri ndani ya muda mfupi, imefanya upasuaji salama wa mama kupata mtoto. Jambo lenye faraja kubwa kwa wakina mama walikuwa wanahangaika. Tumepeleka maambulance MSD, tumeongezea magari kwa madawa lazima zifike, na siku hizi hela za dawa hazipiti mzunguko, zinakwenda mpaka kwenye kituo cha afya. Kisha umemaliza utaratibu huo, sasa unasema hata mtu akiwa na bima akienda atapata huduma, na humu tumeiweka kwenye ilani yetu kama nilivyoisoma vizuri sana. Anatokea mtu hapa, oh, ndio vitu vingine hivi, lakini mimi ningekuwa si kwa maana hii basi ningetumia lugha kali zaidi. Niendelee kusisitiza tarehe 28 mwezi huu, mwezi wa 10, kura zote ni za kuchagua mafanikio. Kura zote ni kazi iendelee. Kura zote ni kwa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli ambaye mchana na usiku amefanya mageuzi makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Unajua, ndani ya miaka 3 ya uongozi wake Tanzania ilikuwa kinara Afrika nzima kwa kuwa na kitu Kiingereza kinaitwa, na ninasema kuweka msisitizo kwa wale wote ambao wanaonekana hawajui Kiingereza kwa maelezo ya mgombea wa chama cha Mbowe, Tanzania ndio ilikuwa kinara ya nchi ambayo ina inclusive economy, yani ina uchumi jumuishi, kwamba wanakuwa wakubwa na wadogo wote tunainuka pamoja. Number 1, mwaka 2019-20 Tanzania imeingia katika nchi ambazo Kiingereza wanasema middle income economy list of countries, nchi zenye uchumi wa kati. Maana yake nini? Tunaaminika zaidi, Uwezo wetu wa kukopa unaimarika zaidi, na hela ya kukopa ni yako mwenyewe unailipa, na tunajitegemea zaidi. Nilikuwa nasoma, kwa kumalizia, nilikuwa nasoma ilani za wenzetu, wanazungumza mambo ya ajabu. Tutafuta kodi. Yesu Kristo kasema ya Kaisari mpe Kaisari. Hiyo shilingi ina sura ya nani? Ya Kaisari. Nenda kalipe kodi. Wewe unawaambia watu, natoa tu mfano huko Wakristo, dini zote za Wakristo na Waislamu tunaamini katika kulipa kodi. Wewe unasema hakuna kulipa kodi. Nitafuta vitambulisho vya machinga. Hivi unajua wafanyabiashara ndogo ndogo ukiwafutia vitambulisho unawarejesha wapi? Unawarejesha kwenye kupigwa mateke, kumwagiwa mchele na wali, kukamatiwa vitu vyao na unyanyasaji, na kulipishwa tozo zisizokuwa na kichwa wala miguu. Leo mtu ana kitambulisho cha shilingi 20,000 anadunda mwaka mzima, anafanya kazi vizuri bila ubaguzi, na tunatandaza biashara kokote kule tuliko, kote nchini Tanzania, na asimguse mtu. Wewe unakuja kusema nitafuta. Na Watanzania muwe macho. Mimi nawaonyesheni baadhi ya vitu. Ukisoma ilani ya chama cha Mbowe iko pale, ni vizuri tukaoneshana hizi vitu kwa ushahidi. Chama cha Mbowe ukienda kwenye ilani yao, ninayo mimi hapa ilani yao, unaelewa? Ukienda kwenye chama cha Mbowe ni mambo ya kutisha. Wanakwambia wao watakapoingia madarakani, unapoenda kwenye ukurasa ule wa 84, madini yetu ambayo Rais Magufuli ametunga sheria, madini ya Tanzania ni mali ya Watanzania. Wao wanasema tutatumia madini haya kuweka rehani. Unajua kuweka rehani maana yake nini? Wanakwenda kukopa. Wamesema kodi hawakusanyi, alafu wanataka kwenda kukopa kwa kuweka dhamana mali isiyohamishika ya nchi yetu. Sio kama unanielewa vizuri. Hawatakusanya kodi, wanapenda kwenda kukopa, halafu wanakwenda kukopa kwa kuweka mali isiyohamishika ya nchi yetu, madini. Nenda ukurasa wa 84 wa ilani yao. Hawa watu malaghai, wajanja wajanja, wanataka kuuza nchi yetu na sisi tuwe macho. Wanasema tutaweka rehani madini yetu ndio wakakope. Lakini si wao tu. Nenda kwenye ilani ya chama cha huyu bwana Kabwe, mara nyingi ni mtu wa mtandaoni, nimesema tu hapo kwa maana ya kwamba maana njema, kwa sababu wao kabisa ndo kazi imeshawashinda kwa sababu kule Zanzibar tumemaliza, huku ndo kama hivi jamaa ameondoka juzi na hajaaga, kaondoka kimya kimya, kule kimeshawaka. Ukienda kwenye ukurasa wa 40 wa ilani yao, sikiliza wanachosema. Wanasema, leo nifanya uchambuzi mdogo, siku nyingine nitatenga muda mrefu zaidi wa kuwafafanua ulaghai ambao hawa watu wanayo. Wanasema eti tunajenga standard gauge railway, ni mradi wa kimkakati. Hii standard gauge railway tunaijenga, awamu ya kwanza ni Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutopora. Hiyo ni ya kwanza. Awamu ya kwanza ina maeneo mawili. Awamu ya pili inatoka Mwanza mpaka Isaka, halafu Isaka inakutana Makutopora. Hiyo tunapiga hapa, mzee Magufuli hajaondoka, unanielewa? Wamesema hiyo miradi tutatafakari ili, sikiliza, sikiliza, iko hapa. Wanasema tutatafakari ili ikiwezekana tutoe 50% kwa watu binafsi. Miradi hii sasa hivi inamilikiwa na Watanzania kwa 100%. Wamesema ndege, standard gauge, miradi ya kuzalisha umeme kama tunavyojenga kule Stiegler's, tunajenga wenyewe, reli tunajenga wenyewe, ile bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2115 tunajenga wenyewe. Wamesema wao wakija hiyo watagawa 50% kwa watu binafsi, sisi tubaki na 50% tu. Usione vyaelea vimeundwa tena kwa uchungu mkubwa. Kwa ningependa sana kutoa rai kwa Watanzania. Wako watu hawawajibiki Tanzania, wanawajibika kwingine ambako sisi Watanzania hatupo. Ndio maana kila saa unagundua, kila saa safari ni huko na kurudi, safari ni huko na kurudi. Kuna nini huko? Rais Magufuli hajawahi kwenda kokote, mtu wa watu, baba huyu anashinda hapa hapa. Hata Afrika ameenda kwa kudonoa hapa na pale.
Mara nyingi anamtuma makamu wa rais asimamie vizuri maendeleo ya nchi hii. Leo anakuja mtu anakuambia madini tutaweka rehani. Halafu Rais Magufuli kwenye madini ametunga sheria, ukija kuchimba hapa, tukishatoa gharama za uendeshaji na sisi tukiwa wamiliki wa kampuni hiyo tutagawana 50 kwa 50. Hawa wanakuja wanasema watabadili mfumo wa umiliki wa madini kwa utaratibu wa kugawana kati ya mmiliki na mwendeshaji. Jumla jumla tu namna hii. Hapa ndo tunaondoka hapa. Hapa ndo tunapigwa bao, vijana wa mjini wanasema hivyo. Tuwe macho wa Tanzania. Kazi nzuri ambayo ndugu Magufuli ameifanya, si watu wengi wanapenda, si watu wengi wanaifurahia, kwa sababu ameonyesha njia Afrika na ulimwenguni. Hii arrangement ya kwenye madini hakuna duniani kote, tunayo sisi hapa Tanzania. Nani angeweza kusimama imara hivi mbele ya kampuni ya Barrick? Hakuna. Lakini nimalizie kwa kusema, tizama hata ilani zao. Huyu anasema tutaleta ubwabwa, tutakuwa tunakula ubwabwa. Hivi a serious person anaweza kuja kuambia watu munipe uongozi nigawe ubwabwa? A serious person. Hivi kweli a serious person, mtu mwenye makini, ana uchungu na nchi hii, anaweza akasema kazi na bata? Unajua bata ni starehe. Mimi kwa rika nipo kwenye ujana, bata ni starehe. Dini gani inakubali starehe kama jambo la msingi la kuongoza nchi? Halafu majitu fulani, mimi wasiwasi wangu hawa watu wanaweza kuwa watu wanaongozwa na ibilisi. Unasema kazi na bata. Kazi imeandikwa, utafanya kazi kwa jasho lako utakula. Kuna bata hapo? Unyenyekevu ni kufanya kazi kwa bidii na kupata kipato halali na unakitumia kwa unyenyekevu. Sasa hawa wanapoona anakuja mwingine, hii sio wala ilani, hii si kauli mbiu, uhuru, haki na maendeleo. Umejua huyu ametamka mambo, unanielewa? Ametamka mambo, sio kauli mbiu. Angalau wale wamesema wanagawa ubwabwa ni watu wa ajabu, lakini unaona mawazo yao yameishia pale. Huyu anatamka uhuru, haki na maendeleo. Hivi hii ni kauli mbiu. Alafu unagundua siku ya mwanzo kabla hawajapata dhamana anawatukana waandishi wa habari. La kwanza hilo, kumtusi mtu ni kuingilia haki yake. Anatukana Watanzania wote hatujui Kiingereza. Mimi nikisimama na yule na Kiingereza yule hawezi kunikamata mimi. Na nimesema hapa, nimesoma hapa hapa Tanzania. Asifanyage mchezo na vitu hivi. Halafu hachoki kutukana watu yule, hachoki. Amesema majaji wa mahakama zetu Kiingereza hawajui. Huyu mtu ni wa ajabu. Ni mtu wa ajabu sana. Mtu wa ajabu sana. Hakuishia hapo, amekuwa akitusi watu kila siku kinyume na haki na uhuru. Ningewaambia mambo mengi zaidi. Ana bahati, mwenyekiti alisema niseme tu kwa ufupi, lakini yako mambo mengine yanakwenda kinyume kabisa na utamaduni na desturi za nchi hii na dini. Dini. Huyu anasema nitafuta mimi hizo desturi, kila mtu aamue anavyotaka yeye. Tuwe serious. Tumevuka nchi hii kwa sababu tuna hofu ya Mungu, na anayetuongoza sasa ana hofu ya Mungu. Ilikuja corona hapa, ulimwengu mzima imeshindwa. Tanzania peke yake ulimwenguni ndio ime stand out. Kwa nini? Huyu rais alijinyenyekeza kwa Mungu, akasema, Mungu, mambo mengi tumeweza kwenye nchi hii, hili tunaomba mkono wako. Tanzania leo nyinyi ni mashuhuda. Kuna mtu anavaa barakoa hapa Tanzania? Hakuna mtu anavaa barakoa. Mimi sijawahi kuvaa. Rais sijawahi kumwona akivaa barakoa. Hakuna. Kwa nini? Ana hofu ya Mungu. Yako mambo kwa Mungu ni mwiko. Dini zote. Huyu mgombea wa Mbowe anasema, uhuru wa mtu mwenyewe achague. We, lana tulat. Mambo gani haya? Ndugu wanahabari, unajua mambo mengine hayo ukiyasema unakuwa emotional kidogo. Lakini nimalizie kwa kusema ya kwamba Tuko vizuri sana. Tumeisambaa Tanzania kwa maana ya makada wetu awamu hii ya kwanza ya siku kama 10, 12 hivi za kampeni, na saa hizi tunafanya tathmini, tunakwenda tena awamu ya pili, tunaisambaa tena nchi kwa ujumla mpaka tunafika tarehe 27 tutakuwa tumefika kijiji kwa kijiji, barabara kwa barabara, wilaya kwa wilaya, na tumekutana na Watanzania kueleza mambo ambayo tumeshirikiana pamoja, kueleza kwa nini tunahitaji kumaliza kazi hii pamoja, na kueleza kwa nini tunapaswa kuwa wamoja. Mwenyekiti wa CCM na mgombea wa Chama cha Mapinduzi anaendelea kusisitiza wana CCM pia, haya tumefanikiwa kwa sababu Watanzania wametuamini. Haya tumefanikiwa kwa sababu ya umoja wetu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tuendelee kuimarisha umoja huo, tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Watanzania wametuamini, wametuheshimu, wametupenda. Tuendelee kudumisha nidhamu ya chama chetu, tuendelee kujibidisha kwa kufanya kampeni ya kistaarabu, kampeni inayozingatia weledi, kampeni inayozingatia sheria, kanuni na maadili wakati huu wa uchaguzi. Niwatakie kampeni njema wanachama wa Chama cha Mapinduzi, niwatakie kampeni njema kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani wa Tanzania wote. Salamu nyingi sana kutoka kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea urais kwa tiketi ya CCM, na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kuna maswali? Haya. Karibu.
Naitwa Hafidh Fido, natokea gazeti la Jamvi la Karate.
Karibu.
Nataka kufahamu mmetumia vipimo gani katika hizi siku 10 za awali kuonyesha kwamba mko vizuri. Na la pili, kuna maeneo 15 CCM yaliyopoteza katika ngazi ya kata, kwa maana kuna mamea na kuna wenyeviti wa halmashauri ambao kutoka upinzani. Mikakati yenu ikoje kuhakikisha kwamba mnarudisha haya maeneo badala ya concentrate sana na kura za rais na wabunge, lakini kuna eneo ambalo linahitajika zaidi katika swala la utawala bora ngazi ya kata?
Asante sana, nitakuwa nakwenda moja kwa moja. Vipimo gani tumetumia? Chama chetu tuna chini ya uongozi wa katibu mkuu wa chama chetu ndugu yetu Bashiru Ali Kakulwa, mtu mbingwa na mbobezi ambaye anasimamia kimsingi kampeni hii. Tunacho kitengo cha utafiti kwenye Chama cha Mapinduzi kinafanya tafiti zenye weledi, lakini tumekuwa tukishirikiana na taasisi nyingine zinazofanya utafiti wa kisayansi unaopimwa kwa vigezo vya kisayansi. Ulifanyika utafiti mwezi wa pili mwaka huu, utafiti wa kisayansi kabisa uliokuwa na zaidi ya wahojiwa ya 4998, na kipindi kwa mwezi wa pili ilikuwa kabla corona haijaingia. Na ushindi wa corona tungepata zaidi, lakini ile mwezi wa pili Rais Magufuli tungefanya uchaguzi mwezi wa pili, basi angepata ushindi wa 90%. Hii ni mwezi wa pili, utafiti wa kisayansi kabisa ukiwa na paramita zote zile ambazo zinahitajika, 90%. Wabunge wa CCM wangechaguliwa kwa 75%. Madiwani wa CCM wangechaguliwa kwa 85%. Hiyo ni mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Lakini pia na watu ambao wako si wana CCM, wana vyama vyao, 60% wangemchagua urais ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Hii ni mwezi wa pili. Kwa tumekuwa tukizifanya hizi tafiti za kisayansi kwa matumizi ya ndani mara kwa mara, na hii ya mwisho ndio ambayo imetupatia kwamba kama tungefanya ndani ya hizi siku 10 na tumezunguka katika mikoa Si yote, lakini tumekava eneo kubwa sana ndani ya muda mchache. Na unajua katika kampeni tuna siku 65, tumeshamaliza siku 10 na. Sasa ndani ya siku 10 na tu lile vuguvugu la mziki wetu mnene, unagundua tayari tuna asilimia 80-85 hapo ya mgombea urais. Kwa hilo ni la kwanza, vigezo vya kisayansi kabisa vya kiutafiti. Kule ambako tulipoteza 2015, Rais Magufuli amekuwa mtu wa mwanzo kubadilisha narrative ya namna tunafanya siasa, ya kwamba ametupatia msemo maendeleo hayana chama. Kwa katika maeneo ambayo yalikuwa yana wawakilishi wa CCM na maeneo ambayo hayana wawakilishi wa CCM, kote tulipeleka maendeleo kwa usawa. Nitakupa mfano. Pale Arusha tulipoteza kabisa, tulibaki na jimbo moja tu la Ngorongoro, na baadaye tukapata kwa kushinda kesi mahakamani Longido. Udiwani tulikuwa na kata moja tu pale Arusha, lakini Arusha katika mikoa imepokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo ni Arusha. Tulisema hivi, nchi hii wote wamemchagua Magufuli na maendeleo hayana chama. Kunapokuwa hakuna maji, wote hawapati maji. Kunapokuwa kuna maji, wote wanapata maji. Wana CCM wanafurahi na wasio wana CCM wanatuelewa zaidi. Kwa mkakati wetu wa kwanza kule ambako tumepoteza ni kuwapatia maendeleo pasina ubaguzi. Bilioni 500 zimeingia pale Arusha. Bilioni 500 imeingia pale. Sasa hii si jambo dogo, si jambo dogo. Naweza nikasema maeneo mengine mengi, lakini hapo ni kuna maji, kuna afya, kuna barabara na mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi pale tulipopoteza tumelipa Watanzania kwa sababu wote walituamini kwa maana hiyo. Mwingine? Ndugu hapa.
Mimi naitwa Samson Koyola, natoka gazeti la Mwananchi.
Sawa sawa.
Mimi nitarudi kwenye swala la mikakati ya kampeni.
Ndio.
Umetuambia kwamba mmegawanya kampeni katika awamu tatu au mizunguko mitatu, ambayo raundi ya kwanza imeisha, sasa tunategemea kuanza raundi ya pili.
Si tatu, ni tutakuwa na raundi kadhaa. Nafikiri ndio lugha nzuri zaidi, ndio.
Ni raundi. Ndio nilikuwa naomba ufafanuzi wa hapo. Sasa labda raundi ya kwanza hii ilikuwa zaidi mmejikita kwenye kitu gani? Kwa sababu raundi ya pili umetuambia ita mzunguko mnategemea kufika hatua ya kijiji kwa kijiji. Halafu swali langu jingine ilikuwa ni Mzee Pinda na Spika wenyewe watapita kupiga reki na wanaanzia kanda ya kati. Labda ungeweza kutusaidia, sijui watapita mikoa gani, na hiyo reki watapita, watakuwa wanapita nchi nzima au kuna watu wengine pia watakuwa wanapita wanapiga reki?
Nianze na kwanza unipate vizuri. Nimesema mgombea wa CCM ndugu Magufuli na mgombea mwenza na mjumbe wa kamati kuu ndugu Majaliwa Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa Majaliwa, halafu na makada wengine waandamizi kwenye chama chetu, mjumbe wa kamati kuu ndugu Job Justino Ndugai, mjumbe wa kamati kuu ndugu Mizengo Kayanza Peter Pinda, rais mstaafu wa nchi yetu na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Hawa tumewasambaza, sio wanashuka ngazi ya juu, hawa wanapiga kijiji kwa kijiji, kata kwa kata. Tumeipiga raundi hii ya kwanza, tunakwenda raundi ya pili kwa mtindo ule ule, tutakwenda raundi ya tatu kwa mtindo ule ule, tutakwenda raundi ya nne kwa mtindo ule ule mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 10. Kuhusu wale wanafanya, nimesema ranking, nimewataja wale watatu, wawili kwa maana ya hadhi yao kama wajumbe wa kamati kuu, lakini kazi hii ya uchaguzi kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, taifa ni waratibu. Kisha kuna misafara hii ya mgombea urais na mgombea mwenza na wale ambao tumewapa dhamana kama viongozi wetu waandamizi, lakini kampeni kimsingi ya Chama cha Mapinduzi iko kwenye ngazi ya wilaya, wilayani, majimbo na kwenye kata. Kule ndio kuna ngoma yenyewe. Kule hata wapinzani hawafiki. Nakueleza, mimi nimepita. Yaani kuna sehemu nimepita hapa, natoka Mwanza nakuja hapa, haijawahi kukanyaga mtu.
Hajawahi. Halafu kule huwezi kufika, umenielewa vizuri? Kwa sababu wale watu hawafuati watu, wanafuata show, unanielewa? Ndio maana sitaki kusema sana hivi, lakini kuna vitu wanavifanya Watanzania wanawajibu, unanielewa? Unajua ile furahisha ilikuwa nini? Hii furahisha tumeijibu na Kisesa. Yaani Kisesa kabla tujaingia mjini ile furahisha ikawa imeshajibiwa na Kisesa. Kwa maana hiyo, nachojaribu kusema ni kwamba tunakwenda kijiji kwa kijiji na kuna makada wengi. Wako wabunge, wagombea ubunge wamepita bila kupingwa. Tayari chama kupitia ofisi ya katibu mkuu wanaweka utaratibu mzuri ili kule kule waliko waendelee kushambulia kwa kueleza mazuri yaliyofanyika katika nchi hii, lakini pia kueleza maono ya chama na mgombea wetu kama ambavyo kwenye ilani. Na ratiba zitakapokuwa zinafuata tutakuwa tunawaeleza kadiri muda unavyokwenda. Kuna mtu mmoja alinyosha pale.
Asante, ni kama vile ulianza kujibu kidogo, lakini hoja nyingine ya wadau mbalimbali imekuwa ni kwa namna gani ambavyo, moduli gani ambavyo Chama cha Mapinduzi kinatumia katika kujaza umati katika mikutano yake mbalimbali. Hili na lenyewe tunaomba ufafanuzi kidogo, sababu kumekuwa na mambo kadhaa yanajadiliwa huko.
Unajua bwana, mtu akikosa hoja anatafuta pa kuchomokea. Hivi ule uwanja wa Kirumba wote mlishuhudia, unaweza kubeba watu kwa mtindo ule? Yaani Kirumba ilijaa, Furahisha ilijaa, unabebaje watu? Maana hata daladala hazitoshi siku ile. Watu walikuja kwa kutembea, na walikuja kutembea kuona mgombea urais wa CCM, mtu ambaye amewatendea mema, lakini kuja kusikiliza sera. Tunafanya utafiti, Watanzania wanapenda kusikiliza sera. Umefahamu? Hilo la kwanza. La pili, ninyi mnaona ile mikutano ile yenye majukwaa ile, waandishi wa habari ambao tuko nao kwenye msafara ni mashuhuda. Iko mikutano ile ambayo tunasimama kijiji kwa kijiji, ni hatari. Yaani nasema hatari kwa maana, lakini salama. Watu ni kwa maelfu kama si malaki wanakutana kuja pale. Na sehemu zingine tunakuwa sisi hatuna hata yani hilo eneo tunakuwa tupite tu kusalimia. Sasa inabidi mgombea pale si kusalimia tena, ni hoja inatulia hapo, inaanza upya hoja. Katoro pale, unajua pita pale Katoro, yani Katoro, ukitoka Katoro jimbo la Busanda pale, alafu unakuja Buselesele mpakani, mpaka wa Geita na Chato ni mita 500. Nyomi iliyojaa Katoro, wale watu walikuwa wanafika karibu zaidi ya 90,000 pale Katoro ile. Halafu mita 500 mbele Buselesele, wako watu pale, yani wamepitiliza viwango. Sasa hiyo mikutano ndio ambayo ilikuwa kila pahala ambako tumekwenda. Hii habari ya kuhusu wanakuja vipi, mimi si kazi yangu. Wamepata punda, ngamia, wamepanda magari, lakini mimi ninachokijua nimewakuta Watanzania wametusubiri katika njia na katika mikutano mikubwa. Na hiyo nataka nikuongezee, kwa sababu wako watu wameanza kusema oh, unajua tuna wasanii. Kwanza nataka ifahamike, wasanii 99% ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hapa kama ni mtu una wivu ujinyonge na haikubaliki kwa mujibu wa sheria. Wasanii wote 99% ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na zaidi ya wasanii 200 katika nchi hii ya Tanzania wameimba nyimbo, sio nyimbo za mapenzi, tunazipenda kipindi hiki, wameimba nyimbo za kueleza mazuri ambayo yamefanyika na serikali hii katika maeneo yao. Nyimbo sasa zinafika 750. Yaani hata sisi sasa hivi tuna pressure kwa sababu muda wetu hautoshi. Hata tukiwapanga hawa wasanii hawawezi kutosha mpaka tunamaliza kampeni. Ni wengi kuliko muda wa kampeni. Yaani mambo ni mengi na muda ni mchache. Lakini ushiriki wa wasanii kwenye kampeni zetu ni kwa sababu kampeni zetu zina malengo mawili. Napenda ifahamike hivi. Kampeni zetu zina malengo mawili. Lengo la kwanza, tunasherehekea mafanikio ya miaka 5.
Mafanikio makubwa yaliyovunja rekodi na kuandika historia. Kwenye sherehe tuna wasanii pale wa maeneo ya pale pale na wasanii wakubwa wanayaeleza mafanikio hayo kwa lugha ya sanaa. Lakini kuna wasanii wadogo tunawapatia fursa waoneshe vipawa vyao, kwa sababu Chama cha Mapinduzi mojawapo ya majukumu yake ni kujengea uwezo watu wakiwemo wasanii, na tumeshaweka kazi kubwa sana ya kujenga uwezo wa wasanii. Ndio maana hata kwenye mchakato wa uchaguzi tunao watu wamebobea kwenye sanaa, wamepewa dhamana ya uongozi ili wakatusaidie bungeni kuyaweka haya mambo vizuri sana, kwa sababu tasnia ya sanaa na ujenzi ndio ambazo zimekuwa sekta zilizokuwa zimekuwa kwa haraka sana katika pato la taifa katika 2018, 19, 19, 20. Lakini kubwa kuliko hawa wakija ni wana CCM wanashiriki. Sehemu ya kwanza tunasherekea na kukumbushana mafanikio tuliyoyapata na kuomba kura. Sehemu ya pili ya mikutano ya kampeni ya CCM ni kuomba dhamana ya muhula wa pili ili kazi tuliyofanikiwa katika muhula wa kwanza tukaifanye maradufu. Na hapo mzungumzaji mkuu huwa anatuongoza ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa CCM katika nafasi ya urais kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu. Swali la mwisho, karibu sana.
Asante. Naitwa Abdallah Tilata, natoka Star TV. Umezungumza kwamba baadhi ya vyama vya upinzani vimekuwa vikifanya udanganyifu, upotoshaji na hadaa. Haya maneno yanaumba kwa sababu baadhi ya wananchi wanaweza wakawaamini, na nilisikia katibu mkuu aliiomba UVCCM iwajibu hao wanaopotosha. Hii kazi ya kuwajibu imefanyika, na kama imefanyika kwa kiasi gani ili kudhibiti huu upotoshaji?
Unajua sisi tulikuwa tumejipanga kampeni hii tukisema tunataka uchaguzi huru na wa haki, tufanye siasa safi, tuonyeshe uongozi kwenye kampeni, tujenge hoja, tuweke sera zetu nzuri, tusitukane mtu. Ndio maana katika mikutano yote ya mgombea wa CCM hajatukanwa mtu hata mara moja. Tunataka tuwe mfano. Tuliamini sisi tukiwa mfano wa kufanya kampeni safi na wenzetu watafanya vivyo hivyo. Matokeo yake sisi tunafanya kampeni safi, wenzetu wanatukana, wanatukana wanahabari, wanatukana watumishi wa umma, wanatukana polisi, wanatukana majaji, wanatukana viongozi wetu wa chama. It's very unfortunate, ni bahati mbaya sana. Kwa tumesema sasa hawawezi kupata heshima ya kujibiwa kwenye jukwaa la mgombea. Mgombea na kazi ya Watanzania wamemwamini. Tunataka ajikite katika hiyo. Sasa tutapata baadaye, tutaendelea kufanya assessment ya namna kampeni inaendelea. Maelekezo ya katibu mkuu ndivyo yanavyofanyika. Umoja wa Vijana utaendelea kufafanua, kufanya utafiti na kufafanua chini ya kitengo chetu cha utafiti na kujibu na kuondoa upotoshaji, na kazi hiyo inaendelea. Kimsingi katibu mkuu alikuwa anaweka msisitizo katika jambo hilo, na sidhani kama tutafikishana pahala tutaanza kupigana ngumi chini ya mkanda, sidhani, kwa sababu sisi hatuamini katika mambo hayo. Nikisema ngumi, mabondia huwa hampigani chini ya mkanda, unanielewa? Haikubali kwa sheria za ndondi. Sasa sidhani kama ndugu zetu wataendelea watufikishe pahala tuanze kupiga ngumi za chini ya mkanda. Si kwamba hatuwezi, tumesema sisi ni waungwana na wastaarabu, na kwenye jukwaa kuu la mgombea tutauza sera, umoja, amani, mshikamano, yale tumefanikiwa, yale tunataka kufanikiwa na njia tunayokwenda, ambayo nchi hii nawaambieni itakuwa zaidi ya Ulaya ndani ya muda mchache sana. Nimalize tu kwa kusema hii ilani, unajua kwa nini kubwa? Hii ilani ni kubwa kwa sababu watu wamekuwa na hofu moja. Jamani, rais huyu mzuri, sasa akiondoka tutampata nani? Ameshawajibu mara nyingi, amewaambia chama hiki kikubwa kitawapatia mwingine mzuri kuliko Magufuli, lakini bado watu wana hofu hivi. Lakini ndugu Magufuli, hiyo ni kazi yake na chama kimemwamini, kimemwachia na chama chenyewe. Tukasema kama sehemu ya kujibu mashaka mashaka yale mambo ambayo yangefanyika ndani ya miaka 20, 15 tuyajaze ndani ya miaka 5. Kwa Kwa sababu huyu jembe tunamwamini. Ya mapembe, yani hili ndio jembe kwanza, alafu ni yule ng'ombe ana mapembe namna hii. Unanielewa vizuri? Hapa nimekuwekea tu kwa msisitizo kwa sababu tuko vizuri sana kwenye kila eneo. Kwa mengi yamewekwa humu ya miaka 15 yamewekwa humu yakamilike ndani ya miaka 5. Kwa hiyo atakaye kuja kazi yake itakuwa rahisi mno kwa sababu imekamilika tayari kwa asilimia kubwa sana. Basi ndugu wanahabari, bwana we, haya ya mwisho sema, nimeshapitiliza muda.
Naitwa Florence Mgarura, natokea Daily News.
Tena wewe mtu wa Daily News ulikuwa mwanzo kabisa, eh? Karibu.
Asante. Na hizi siku mbili tatu NEC wamekuwa wakipitia rufaa na kuna baadhi ya majimbo ambako wagombea walikuwa kama tayari wamepita, lakini imeonekana kwamba ngoma bado, amesema kwamba zile rufaa zinapita. Nilitaka kufahamu kwanza kama chama huu utaratibu wa hizi rufaa ameupokeaje, na je, kuna changes zozote zitatokea katika mikakati ya kampeni kwamba kutaongezeka nguvu zaidi kutokana na kwamba kuna huu utaratibu umekuja tena au imekaaje?
Sasa nataka niwajibu kama vijana ndio namaliza. Iwe isiwe tutawachapa. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.